Za magari ya Safari Rally leo waliendeleza mradi wa upanzi wa miti 5,000 katika eneo la Kibos, kaunti ya Kisumu. Hii ni mojawapo ya miradi inayosimamiwa na waandalizi wa Safari Rally, huku wakinuia kupanda miti 19,000 katika kipindi cha miaka 3 ijayo ili kusherehekea kurejea kwa mbio hizo humo nchini baada ya kipindi cha miaka 19. Wycliffe Okech anatuarifu zaidi.
Waandalizi wa mbio za dunia za magari za Safari Rally leo waliendeleza upanzi wa miti katika hafla fupi iliyoandaliwa katika taasisi ya utafiti wa sukari katika kaunti ya Kisumu, huku wakinuia kupanda miti 5,000 karibu na mto Kibos. Kinara wa mradi wa kustawisha misitu Ivy Kaburu amesema mradi huo ni mojawapo wa miradi inayonuia kupanda miti milioni 19 katika kipindi cha miaka 3 ili kusherehekea kurejea kwa mbio za WRC Safari Rally humu nchini baada ya miaka 19.
The Greening Legacy Project is one of the two legacy projects under the WRC Safari Rally. And one is on road safety, which we are doing in partnership with the NTSA. And the other one is the Greening Legacy Project, where we are growing 19 million trees across Kenya.
Kufikia sasa mradi huo umesimamia upanzi wa miti 655,000.
We are now in Kisumu. Yesterday we were in Kakamega, tropical rainforest. We have done trees in Nakuru County, Meru County, Tharaka Nithi, Machakos, Kiambu, a bit of Laikipia. So all these things we do in partnerships with communities, mostly the community-based organizations.
Mbio za dunia za WRC Safari Rally zinarejea humu nchini baada ya miaka 19 na zitaandaliwa mjini Naivasha kuanzia Juni 24 hadi Juni 27 mwezi huu.
It's being held in closed circuits. In Naivasha, we have different stages. So the kickoff will be in KICC, Kasarani, then Naivasha. The action will be live on KBC, so our viewers can follow it there. We will also have it on WRC TV, and each Kenyan can join the 850 million viewers worldwide.
Nikiripotia Darubini Michezo katika kaunti ya Kisumu, naitwa Wycliffe Okech.